Miaka experience inasonga. So si kwamba tumefunga kwamba watu wakimaliza shule watapata kazi. In fact, tutakuwa na kazi mingi sana zenye zitafunguliwa milango watu wengi tuweze ku apply na to join. But hii part ya CEO na chairman, tunataka mtu mwenye ako na experience, mtu mwenye
Hiyo function kwa ministries. The purpose is to enable the country to move. Kama tunataka tax, kama serikali inataka tax, for example, kwa watu wa
Wewe ni mtu wa Nairobi, uko huko kikazi. Wangekuwa wanafanya mtu unajaza hiyo data, mnajaza mtu kama anatoka Bungoma ama anatoka Busia ama anatoka Turkana, yeye ajaze hapa, yeye ni Mturkana wa huko. Amepatikana tu Nairobi, lakini yeye ni mtu wa Turkana. Si hata kura saa hizi wanashikisha mtu, ukichukua kura, ukitaka kupigia Tuti, hiyo kura unashikia Nairobi, lakini unapiga kura Tuti. So wakifanya hivyo iende, kwa sababu saa hizi technology imekuja, sio lazima mtu atuwaseme kwa sababu huyu ako Nairobi. Wewe unafanya biashara Nairobi mchana, usiku hauko, lakini na wanahesabu watu usiku, kesho huko huko. Kwa hivyo mapato ile inapeanwa na wale watu wenye hawako pale, lakini mchana watu ni wengi wanataka service ya kutoka kwa hiyo town. Kwa hivyo wafanye tu iwe tu ya kwamba mtu ukijaza hiyo fomu unasema mimi ni fulani naishi hapa, lakini nyumbani ni mahali fulani. Mimi ni mafunzo ya leo kuhusu mambo ya takwimu ya inaitwa Kenya Bureau of Standards. Wanaongea mambo ya kuhusu kubadilisha majina kutoka Kenya Bureau of Standards kuja Kenya Statistics Authority. Sio kitu kibaya, lakini ile vitu tunasema haswa wanenaji wengi wamesema ya kwamba kubadilisha badilisha majina huenda ikaleta labda watu wakakuwa na wasiwasi ya kwamba kubadilisha majina itatumika kuja kukula pesa ya wananchi. Kile tulikuwa tunaomba ya kwamba ili jina likibadilishwa, kwa sababu wanasema wale wanakuja hapo awe ako na masters ama awe labda profesa, mtu huyo atakuwa ni mtu mzee amesoma labda miaka ako na miaka kama 70. Je, kwa wakati kama huu kile tumeuliza ya kwamba hiyo authority haina hao watu wenye wana hiyo qualification? Kwa sababu kama authority mnabadilisha tu jina, hakuna haja ya kwenda kubadilisha useme tunataka tuwe na mtu ako na masters na mtu awe appointed na president. Na tunajua kama mtu amesoma, mtu atapewa mtihani afanye, aende kwa ofisi na aende afanye kazi. Alafu kitu kingine, hizi kazi mnataka kucreate kwa counties inamaanisha haziko ama ziko? Hizo ndio vitu tumeshinda tukiuliza huko ndani, kwa sababu inamaanisha kazi zikiletwa, hiyo ni pesa inaongezeka. Huwezi niambia hakuna pesa itatumika, na unaenda kuchukua profesa mwenye ako mahali labda ni lecturer kama hapa Kibabii University, mfanye awe director wa Kenya Statistics Authority, umpe pesa kidogo, hiyo itakuwa ni nafasi mpya iwapo haipo. Lakini kama ipo, wangebadilisha tu jina, sio hata lazima tufanye nini hii inaitwa participation. But kile kitu tunaomba ya kwamba kama ni kitu wazi inaenda kucreate kazi, watu wengine pia wafanye kazi. Kile tunauliza, wanafunzi wamefanya degrees wamekuwa wengi, lakini kazi hazipatikani. Tumekuja mpaka Bungoma hapa kwa university, lakini ikianzishwa utaona hakuna hata mtu ametoka hata Kibabii ameandikwa.
Nimefurahia watu wa Kenya Statistics kutuletea hii masomo, na langu mimi ile nimesoma na vile wametuonyesha, langu tu ni kuhimiza ya kwamba hakuna haja ya kuchange jina, wacha hiyo jina ibaki, bali waongeze milango zifunguliwe mingi. Tuna watoto wengi ambayo walisoma, wamehitimu, hawana kazi. Hizo certificates za statistics zinaozea kwa nyumba. Badala ya ku create watu wengine wao appointed na president, hiyo ni politics wanatuingizia ndani. Wacha wale wamehitimu waendelee tu mpaka wenyewe wafanye interview na wapate mmoja wa hawa awe mkubwa wao awasimamie, badala ya kuchange ya kwamba wamesema kuna vitu mingi zimeingizwa ndani.
Hiyo ofisi ipanuliwe, milango zikuwe ndani, na zile majina ambayo wamepanua waandike tu kwa milango, watoto waingie hapo ndani wafanye kazi. Na tangu sahii ni miaka mingi sana baada ya Muliro kuaga, na alikuwa amepeleka maneno ya statistics, ilikuwa mbaya sana, especially Western. Hatukupata majibu ambayo ilitufurahisha. Na hapa sasa wametuambia 2029 tutakuwa na statistic, watahesabu. Tunaomba ya kwamba mjue kila mtu sio alienda shule, wacha iwekwe wazi, hata ule mama mkongwe nyumbani ajue atahesabiwa, iwe door to door information, ndipo kila mtu apatikane ako kwa nyumba. Watu wangu wa Western na wasi, siku ile ya kuhesabu, wacha safari, kuwa kwa nyumba na familia yako, wote tuhesabiwe, ndio tujivunie namba ambayo tuko nayo. Tuna watoto wengi sana, lakini huwa wahesabiwe kwa vile inawapata wako nje, wanahesabiwa pali pengine badala ya kuhesabiwa kutoka Western. Ikiwa wazi, namba yetu itapatikana. Hata Waluhya tuko more than tribe yoyote kwa hii nchi. Sioni kama tuna ile inatushinda, sisi ndio first. Na kuongezea ya mwenzangu amesema ya kwamba warudishe miaka 5. Hiyo ni ukweli na muunga mkono. Vifo vimekuwa mingi, accidents ni mingi, watu wetu wanakufa wengi. Unapata even after just one year, unapata ya kwamba kama ni Waluhya tumepoteza more than 1,000. Sasa tukiongojea mpaka wa miaka 10 tutaenda overboard. Wacha warudishe miaka chini, ndipo tuwe na numbers wakati wa voting, wakati wa kutuletea rasilimali yetu kwa counties, pesa ambayo inakuja kutusaidia kwa miradi, kwa ujenzi, tuwe tunapata ya haki.
Katika hii location ya Kibabii. Maoni yangu ni kwamba hii shirika la Kenya National Bureau of Statistics ni nzuri, na ile mfumo walitumia kubadilisha, tumeona kama sheria za awali bado ni zile zile. Kuongezea kwa hayo, hii statistics yao ya census wamesema kwamba wanatumia sheria ya zamani kwamba iwe ni 10 years, na kulingana na maoni yangu na kuna wenzangu wale ambao tuko nao hapa eneo hili la Kibabii, ni vyema kama wangepunguza ije kwa 5 years, kwa sababu kuna watu wengi wanakufa na kuna watu wengi wanazaliwa. Siku hizi janga janga zimekuwa nyingi sana hapa na pale. Sasa tungeomba waangalie hizo sheria. Sheria nyingine ambayo imekuwa kama ni kikwazo kwa wakaaji ni kwamba wameweka limit kwamba mtu akipatikana amepeana false information, either afungwe 1 year ama alipe fine ya 1 million. Hiyo imekuwa njia moja vitisho kwa wakaaji ama kwa watu wote kwa jumla hapa nchini Kenya. Inazuia watu kutoa real information kulingana na statistics ambayo hao watu wa Kenya Bureau of Standards Statistics wanahitaji.
Stated in the Constitution, statistics has been devolved. It is a concurrent function at both the national and the county level. So with that provision, KNBS is mandated as the current national body that is responsible for collection, compilation, and dissemination of official statistics. We are under a duty and an obligation to disseminate, to devolve this function to the counties so that the counties can also come up with data that can be designated as official, which will be good for them for purposes of budgeting and for purposes of economic development. Because without data, even the counties are not able to budget properly. They are not able to get enough and adequate resources that will enable the development of the counties. So with that, it is very key, and that with the incoming of the new acts, there is no cost element. There is no cost element beside the public participation exercises that we are currently conducting. So members of public should be assured that their funds are protected. The intended changes are coming at no cost, but it's for the good and for the interests of the public.
We have also had comments from the public about how we are going to engage the youth and the marginalized. Yes, we are giving them space in the bill that is on the representation in the board. And Kenya National Bureau of Statistics and hopefully the authority will give as many Kenyans the opportunity to serve Kenyans within the statistical ecosystem. So yes, opportunities will come as and when they arise, and when the opportunities, we assure the members of the public that they will be considered. The positions are few, many Kenyans are qualified, but we will want to assure the public that this exercise is not just a very formal engagement. This is a very strategic direction towards improving this bill. And we want to assure the members of the public that every comment that they are giving is highly valuable, and it is going to go into improving this bill. We undertake to look at every proposal, every clause. We will go back into drafting. We will review every comment that we've received from members of the public, and all that that goes towards positively improving the bill will sure be incorporated. We will be back for validation of the final document so that we are here in this Western cluster to conduct the public participation on the County Statistics Bill 2026. This is a bill that seeks to align the current Statistics Act, which came into force in 2006. We want to align it to the Constitution 2010. There are several clauses that we are seeking to introduce, including the proposal to change the name of Kenya National Bureau of Statistics to an authority. This will align the authority to the new functions and the expanded mandate. We are also seeking to bring on board the counties. We are aware that the Constitution has devolved the statistics function so that it is dealt with at both the national and the county level. So that is a provision that we are bringing on board in the new bill. Then we are also taking cognizance of the new data sources. We have AI, we have the citizen-generated data, we have the big data. So all that is coming on board. Then we are also coming up with the transitional provisions in the event that the public allows KNBS to change to an authority, on how the assets, the liabilities, and staff, and even the board will transition to the new board. We also have brought on board the Statistics Fund. This is a fund that seeks to fund statistics. We are aware that currently the statistics function is underfunded. So with the new fund, the statistics function should be adequately funded at both the national and the county level. We are also taking note of the intergovernmental committees at both the national and the county level. And the new bill also seeks to reinforce the collaboration and the capacity building that will go on between the national and the county level.